Back again tena kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Karibu sana kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Tuna poposh kubwa sana na Frank Knows ambao wanapatikana pale Sinza Makaburini. Mbali na hiyo, David Sportswear wanahakikisha kwamba chini wamekuacha vizuri kabisa. Behind the camera, mwanangu Faida anafahamika kama Eid Mula. Danga, danga, danga mama. Danga danga liko jikoni wewe danga. Oya. Karibu sana kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Miongoni mwa wanawake bana, Amin ma video vixen ambao wanaonekana huwa wanadanga sana ni Official Lynn. By the way, pengine ni kutokana na mkwanja anaomiliki, pia ni kutokana na magari anaomiliki, pia sehemu anayoishi. So watu wamekuwa kidis kwamba Official Lynn ni moja kati ya video vixen ambao wanadanga sana. So hii imekaaje? Aha, okay. Anyways, kama unakumbuka vizuri, Official Lynn alianzia kwenye video vixen. Ikaja ikaenda ikaenda ikatajwa kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Japo Diamond Platnumz hakuwahi kuthibitisha hilo. Kuna huku Diamond Platnumz akaja akavujisha bana chatting ambazo zinamuonesha Official Lynn akiwa anatupia tupia baadhi ya vipicha kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, kama unakumbuka vizuri, alivujisha kupitia Insta story yake na kumpa shit nyingi sana kwamba sitaki unifuatilie bwana. Unanitumiaje vipicha vyako bwana vya uchiuchi? Inakuwaje unanitega? Ah, we mimi nishaacha mambo kitambo. So Diamond Platnumz alivujisha kupitia Insta story yake, ikaenda ikaenda kuna kule Official Lynn akaja akadropikia kwenye muziki wa Bongo Flava na ngoma yake ya kwanza ilikuwa ni Chafu. Na ngoma ya Chafu mtu ambaye alihusika kwenye kuiandika ni Mario. So Mario alifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anamwekea vitu vizuri Official Lynn na anakuja kuifanyia vizuri sana. By the way, ngoma ilikuwa ni kali. Yeah, alijitahidi na video iliyoshotiwa South Africa. So ni kitu kikubwa sana. So watu wakawa wameshangaa sana. Huyu demu alikuwa video vixen. Ikaja tu ikatajwa kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Anakwenda kushutia video South Africa, kapata wapi pesa? Kama unavyojua tena wabongo hawakosi la kusema, basi wakakaba koo. Inakuaje? Kuna kule pia kama unakumbuka vizuri pia Official Lynn kwenye birthday yake mwaka 2018 alizawadiwa gari aina ya Kluger. So watu wakawa na diss kwamba hii gari haijatoa Diamond Platnumz, kwa sababu nakumbuka kwenye sherehe yake ambayo ilifanyika Tazara huku, miongoni mwa watu ambao walifika kwenye sherehe hiyo ni mke wa Rayvanny ambaye anaitwa Fahyvanny alifika pale. So watu wakawa wanajiuliza mbona mpaka Fahyvanny kafika hapa, inakaaje, inakuaje hii? Mbali na hiyo, ikumbuke kwamba Fahyvanny pamoja na Official Lynn walishawahi kuwa washikaji, japokuwa sasa hivi ushikaji wao kama umepungua hivi, si bado washikaji, I don't know hivyo. So watu wakawa na diss kwamba hii gari pengine ametoa Diamond Platnumz, lakini kwa stories za chini chini ilikuwa ikisemekanika hivyo kwamba ile gari ametoa Diamond Platnumz. So tuje kwenye main story. Watu wanadai kwamba Official Lynn ni miongoni mwa mavideo vixen, lakini pia danga ambaye ana mkwanja mrefu zaidi Bongo Tanzania. Lina ukweli kiasi gani mwanangu? Nitonye kwa kudropisha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele, lakini pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Support kubwa kutoka kwao Frank Knows ambao wanapatikana pale Sinza Makaburini. Mbali na hiyo, David Sportswear wanahakikisha kwamba chini wamekuacha salama. So unaweza kuwacheki kupitia IG yao @DavidSportswear, lakini pia vile vile @FrankKnows unaweza kuwacheki kwa ajili ya kujipatia magauni, viatu, saa pamoja na mikoba. Ciao.